Un jour, je raconterai mon histoire, mais crois-moi, tu me demanderas comment j'ai pu garder le sourire tout ce temps.
Haijalishi upite katika maji mengi, katika milima, mabonde, vitisho, vikwazo, natafuta kukuhimiza uwe na imani, imani isiyoona shaka wala kuzania, imani inayomtegemea Mungu, maana Mungu wetu ni Mungu wa impossible. Anageuza giza kuwa nuru, anageuza mauti kuwa uzima, anageuza huzuni kuwa furaha. Mungu wetu anageuza maji mengi kuwa mahali pakavu. Mungu wetu anaweza. Tuwe na imani katika maisha yetu. Haijalishi yale ambayo tuko tunaona ni tofauti na yale ambayo tunatarajia. Mara unajikuta uko katika hali nzito ya umasikini, ya ukosefu, ya njaa, ya huzuni, yani ya magonjwa. Mambo ambayo huko unayaishi haiko njo yale ambayo unayatarajia. Lakini wewe usiangalie tu marealite zenye zinakuzunguka, lakini angalia huyu Mungu ambaye anaweza kabadilisha hiyo marealite na kuzifanya za kweli kweli, za kweli kabisa. Yule Mungu ambaye anaweza kabadilisha hiyo magonjwa na kukupa afya. Yule Mungu ambaye anaweza kakupatia mambo makuu zaidi kuliko yale ambayo unayoyaona. Unaambia Mungu, Baba, wewe ambaye ulipasua bahari ya Shamu kwa wana wa Israeli wakavuka, wewe ambaye ulimwokoa Daudi mbele ya Goliati, wewe ambaye ulifunga vinywa vya simba wakati wa Danieli, wewe ambaye uliokoa Meshaki, Shadraka, Abednego katika tanuru la moto, una uweza, una nguvu, una mamlaka. Wewe ambaye ulifufua wafu, wewe ambaye ulimfufua Lazaro, wewe ambaye usiyeshindwa na jambo lolote. Tumwamini Mungu wetu anaweza. Tuamini Mungu wetu anaweza. Ndio maana ninakuja kuwashuhudia, kuwaambia ndugu zangu, tuendelee mbele kwa kushinda. Objectif yetu ni kushinda, ni kushinda. Victoire imekuwa pale. Ingawaje tuko tunaona vitisho, vikwazo, opposition, majaribu, mashambulizi. Tuko tunaona vitu vingi ambavyo vinapenda kutuzuia katika safari. Lakini tuwe na imani. Niko nahimiza watu tuwe na imani. Basi imani ni kuwa na hakika. Basi imani ni kuwa na hakika. Mambo yatarajiwayo yasiyoonekana, mambo yatarajiwayo yasiyoonekana, lakini pasipo hiyo imani haiwezekani kumupendeza Mungu wetu. Lakini pasipo hiyo imani haiwezekani kumupendeza Mungu wetu. Mon juste vivra par la foi. Ayons la foi. Tuamini Mungu katika yote. Tukisoma kitabu cha Waebrania sura yake ya 10 35 kushuka mpaka 39, tutaona hatupashi kurudia nyuma, lakini tunapaswa kwenda mbele. We must go ahead, kwenda mbele na zaidi ya kushinda. Tuwe na jua ya kuwa tumekwisha kushinda, ingawaje tuko tunaona vitu haviendeki. Tumekwisha kufika, ingawaje tuko tunaona vizuizo katika safari. Tujue ya kuwa Yesu ni nahodha wa safari yetu na atatusaidia kufika mpaka ukingoni, mpaka mwisho. Ingawaje maadui wainuke, ingawaje majaribu ifike, tuamini Mungu. Tuamini Mungu. Tusome maandiko zaidi, maandiko pia tuombe, lakini maandiko, neno la Bwana likae kwa wingi ndani yetu. Hakika Mungu wetu Anaweza. Mungu wetu ni mshindi. Mungu wetu anaweza kila kitu. Tumwamini, tusiwe na mashaka na Mungu wetu, tumwamini. Haleluya, tumwamini Mungu. Tunashuhudia sababu tuko mashahidi, tuko mashahidi wa huu Mungu wetu anaweza kila kitu. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno ngumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno ngumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno Baba asilo Mungu wetu liweza? Je, kuna neno ngumu lolote asilo liweza? Mungu wetu anaweza. Tuamini. Ingawaje tunalia, ingawaje tunachoka, ingawaje tunashindwa, ingawaje hatuweze, Mungu wetu anaweza. Na anatunyoshea mikono ya pendo kutusaidia. Tumwamini huyu Yesu. Tumwamini. Haleluya. Tuwe na imani kama wenzetu wa kale. Tuwe na imani ndugu zetu, tutashinda dunia. Tuwe na imani ndugu zangu, tutashinda dunia. Wenzetu wa kale kwa imani walishinda dunia. Wenzetu wa kale kwa imani walishinda dunia. Imani, imani ni njia kwenda kwa Yesu, na Yesu ni njia kuu kwenda mbingu. Haleluya. Yesu wetu anatosha. Yesu wetu anaenea. Yesu wetu anastahili. Wapendwa, tusome maandiko. Maandiko itatusaidia. Tusome maandiko, itatuongezea imani. Imani huja kwa kusikia na kwa kusikia kwa neno la Mungu. Neno la Baba likae kwa wingi, kwa wingi ndani ya maisha yetu. Tuombe, tukeshe, tuishi katika kweli na haki. Tukisoma kitabu cha Waefeso sura yake ya 6 mstari wa 10 kushuka, tutaona silaha za Mkristo. Ngao imani, imani iko ndani. Haleluya, imani kitu kikubwa sana. Ya sababu tukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura yake 13:13, tutasema mambo matatu, tutaona mambo matatu yanayodumu. Kuko imani, tumaini na upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo natafuta kuwahimiza kwa ajili ya imani. Imani isiyo na shaka wala kuzania. Imani, tumwamini Mungu anaweza. Bwana Yesu atubariki. Ni mjakazi wa Bwana Mama Mireille Mitamba akiombwe Nyamangyoko. Amani kwenu.